Naam, mfuatiliaji wa chaneli yetu, kwa hiyo mara nyingine tena tupo kwenye tamasha hizi za wanaskauti wa Kiminini Sub County. Kwa hiyo kama unavyoona kiumbali, hawa ni wanaskauti na wamekuja kwenye mashindano ya wanaskauti. Kwa hiyo kama unavyoona yale mahema yao na vile vile majukwaa yao yalivyojengwa ni kwa ajili ya kuimarisha yale mashindano. Kwa hiyo nitakuwa nikikutembeza tu kwa ajili ya kukuonyesha baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa au baadhi mbinu na namna wanafunzi hawa walivyojitokeza kwenye jukwaa hili. Kwa hiyo zidi kufuatilia chaneli yetu moja kwa moja. Basi mashindano haya yameweza kufanyika katika shule ya Kitale International. Ni shule iliyoko mkabala na shule ya Deco Academy. Kwa hiyo ni karibu sana, kama unavyoona ni majukwaa mbalimbali ya wanafunzi kutoka katika baadhi ya ama vitengo vitatu vya skuli. Kwa hiyo tunazungumzia shule ya msingi, tunazungumzia shule ya sekondari ya msingi na vile vile shule za upili. Kwa hiyo kama unavyoona pembeni basi ni wanafunzi mbalimbali kutoka shule tofauti tofauti zimeweza kuonyesha majukwaa yao. Alafu mashindano haya basi yanaendelea kuanzia leo, alafu yaje yatamatike siku ya Jumapili. Kwa hiyo ndipo basi upo katika maeneo haya, unaweza kutufuatilia maeneo haya kwa ajili ya kusakura na kuangalia jinsi wanafunzi hawa wanavyoendelea. Kwa hivyo hizo ni shule tofauti tofauti, kwa hiyo zinazopatikana katika kaunti, zipo tu kwenye kaunti ya hapa hapa kaunti ya Trans Nzoia, japo hii ni zoni ya Kiminini. Kwa hiyo nitakuwa nikikuonyesha tu mtazamaji pale popote uliko. Kwa vile vile tutawasaka baadhi ya walimu wahusika. Tutaweza vile vile kuwasaka baadhi ya walimu wahusika na hasa wanaohakikisha kwamba tamasha hizi zinaendelea. Kwa hiyo kama unavyoona katika majukwaa haya ni wanafunzi kutoka shule tofauti tofauti.
Sasa ukipatana lazima unamrudishia chafu miguu. Ng'arara in bed. Eh? Wamemaliza inspection yenu. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtazamaji, tukizungumza hapa na baadhi ya mwalimu hapa mhusika anayehakikisha kwamba masala haya basi yanaweza kufanyika. Mwalimu, labda kwa wale wafuatiliaji na watazamaji wangu wanaokutazama kwa mara ya kwanza, kwa majina waitwa nani?
Okay, asante sana kwa majina, najulikana kama Mwalimu Onyango. Mimi ni mwalimu wa Deco.
Naam.
Na hapa tumekuja kuhudhuria hii camping ya sub county ya Kiminini ya Scouts ambayo ilianza jana na bado inaendelea leo, itamalizika siku ya kesho.
Naam.
So hii wakati wa asubuhi tuko kwa hizi maneno ya morning inspection na tunaona ni kama kila kitu iko shwari. Tunashukuru Mungu.
Labda kwa takwimu tu, ni kipi mnaangalia kwenye mashindano haya? Kwa sababu naona wanafunzi au wana scout wameweza kutengeneza baadhi ya mahema yao na wengine wametumia mitindo tofauti tofauti ya kutengeneza. Je, kuna mitindo mahususi au mitindo ama ule ubunifu pia mnauangalia?
Okay. Asante sana. Kwa upande wa skauti, umejua huwa tunaangalia maneno mengi sana, lakini tukiangalia kwa upande wa gadgeting ama hizo maneno ya the tents, kila mtu ako na mtindo wake wa kutengeneza, so long as umefanya kitu inaitwa the notes zile scout. Kuna mtindo wa kufunga hizo vitu kama bambu ama miti ambao wana scout wanatumia. So unaweza kupata mtu ameweka style tofauti ama mtindo tofauti, lakini cha maana sana amefunga kulingana na ile mafunzo ya skauti. Bora imefungwa vizuri, lakini hata kama iko na maybe mtindo tofauti, lakini vile imefungwa ndio kitu ambayo tunaangalia. Asubuhi pia tunaangalia maneno ya usafi, tunaangalia upande wa teamwork ya watoto, tunaangalia vile wamepanga vyakula vyao na vitu vyote ambavyo walikuja nao wakati wa camping lazima iwekwe vizuri, na ndio inaweza kawapatia alama.
Naam. Na labda kwa ufupi tu ni baadhi ya wao umesema kwamba mara nyingi mnaangalia namna wanafunzi walivyotengeneza au wana scout walivyotengeneza mahema yao.
Yeah.
Je, mbali na hapo labda hizi alama labda mnapeana kuanzia ngapi hadi wapi?
Asante sana. Sasa wakati wa asubuhi hivi Kwa kitu inaitwa morning inspection tunapatiana alama 20. Kwa alama 20, alama 16 ni kwa kila mwanafunzi, kwa sababu kila scout, kwa kila kikundi tuko na wana scout wanane. Kila mwana scout ako na alama 2 kwa upande wa usafi. Hiyo inampatiana alama 16. Alama 4 ili ikuwe alama 20 ni alama yenye tunaangalia upande wa usafi wa eneo mahali penye wanaishi, penye wanakaa hapo.
Labda hivi una maana gani unaposema kwamba wana skauti kila kundi lina wana skauti wanane? Kwa hiyo na mimi kama shule labda nimeleta wanafunzi wangu 20 au 30, je, nitafanyaje?
Yeah. Sasa ukiwa na wanafunzi zaidi wanane, unaweka kwa vikundi ya wanaskauti wanane wanane. Hiyo ndio kwa scout tunaita patrol. Sasa wanafunzi hata wakiwa 100 kwa shule fulani, lazima wagawe kwa vikundi ya wanaskauti wanane wanane, ndio ikue kazi ikuwe rahisi. Upande wa skauti tunafanya kazi kulingana na vikundi vya wanaskauti.
Naam.
Hata ukiwa wengi sana lazima wakue wanane wanane. Na tunafanya kazi hivyo, na hiyo ndio kitu yenye inaitwanga the scout patrols. Lazima ikuwe wana skauti wanane.
Bila shaka mtazamaji, wacha tuzidi kukutembeza tukiwa na mwalimu Onyango, atakuwa akitujuza mawili matatu, kipi mbona ikawa hivyo.
Yeah.
Zidi kutazama.
Nani? Imekuwa shida bana. Which is good by the way. That mlinunua hata mwizi anipatie kwa big daddy.
Labda mwalimu, kama unaweza kutujuza tu, kwa sababu naona kuna vitengo viwili hapa, kuna wasichana na kuna wavulana. Sasa sijui mnahakikisha vipi kuhakikisha kwamba labda hawatangamani au mna mikakati ipi mnayoitumia?
So when it comes to scouting, we normally group these scouts into two groups, girls on one side and boys on one side.
Naam.
Then in scouting, we have the scout officials. These officials always ensure that there is security at night. There's scout officials that we normally employ there to ensure that there is security. We call them the chief scout. Or we either call them the chief scout, or sometimes we call them the scout chief. We either the ones. But these people normally ensure that there is a backup of the light that will normally maybe give light the place where we normally have that boundary for the girls and for the boys.
Kama naona hapa upande huu, mtazamaji, unaweza kuangalia, mwalimu, unachojaribu kumaanisha ni kwamba upande huu wa chini ni wa wanaume au wa wavulana, samahani, lakini upande wa juu ni wasichana, ndivyo unavyomaanisha?
That is what I mean.
Okay.
Or the other one, the lower side is for boys and the upper side is for girls. And at least maybe you look at the middle part here, there's a space from the one end to the other end to ensure that when maybe a boy crosses to girl side or a girl crosses to boy sides, we can identify them easily, both at night and also during the day. During the day.
Na labda tuseme wajua ni wanafunzi, na nakumbuka enzi zetu kuna msemo anasema mwanafunzi anasalia kuwa mwanafunzi. Na je, ikibainika kwamba mwanafunzi wa shule fulani labda ametoka sehemu nyingine amekwenda sehemu nyingine, wavulana ametoka kwa wavulana ameenda kutangamana na wasichana, labda ni hatua zipi mnazichukua?
So in scouting, we normally have the disciplinary committee. We start dealing with these kids or the scouts at this scout camping level. We take them to the disciplinary committee. We see whatever maybe the case that maybe was done by this scout. Then after that, we now transfer the case to the school level if it is a very serious case. But if it is not a serious case, we deal with it at that level of the scout level, because we normally have the team that deals with the cases such like maybe those indiscipline cases. So there's that team that normally deals with the cases for the scout who are actually going against the law of the scouts.
Bila shaka.
But in scouting, we normally have those scouts that are very disciplined because of the skills and the drills that we normally give them.
Okay, thank you.
12. Kila patrol, yani watu wanasanyana tu, inakaa kama ile ya, inakaa kama ni ile ya, unajua hiyo kitu yenye wangapi ni walio hapa? Ile ya mwezi wa 8. Mnaitanga je? Ndio hiyo, mnagonga na mtu anakufuata. Ndio hizo.
Legacy, unajua nimesahau Legacy.
Boys tumeshawapita, ndio hao bwana. Ndio jamaa mwenye anang'ang'ana na nini. Hey, how are you? Yeah. So how are you maybe generally? Are you okay? Was it the best gadgeting?
The best in
Gadgeting.
Legacy School.
Legacy School, the best in
Legacy nawafahamu sana.
Ikija masuala ya wana scout,
Keep it up. You still have my support. I normally pray for you people. Nataka mkuwe number one. Sasa I've observed all the teams yenye iko hapa. You can become number one easily. At the last level mkuwa number ama mkwenda? Oh, nani ndio walienda girls mbili? Oh, graduate walienda. Lakini sasa wacha tu. Si nini ndio iko hapa, nimesikia ati hii class iko. But mwalimu ameniambia ati the same thing happened. Ati tena kuna vile walimu wanawasaidia. Is it true? But uzuri mwalimu ako na information. Kuna barua sijui nimeona scout. Wanasema once a scout. Hata kama hali ni ngumu.
kwa mtazamaji, ndio sehemu ya mapishi. Kumbuka kwamba hao ndio wanafunzi waliokuwa wa kwanza katika mwaka jana mashindano haya wana scout katika viwango vyote mpaka kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo ni mojawapo ya shule ambayo ama kikosi ambacho kinatarajiwa kutoa ushindi mwaka huu. Kwa hiyo wacha tuzidi kuangalia jinsi na namna watakavyotoa mataji. Kwa hiyo hao ndo mababe katika zoni hii ya Kiminini. Vile vile kaunti nzima, tunazungumzia kaunti ya Trans Nzoia pamoja na kitaifa.
Unaweza kula maragwe siku ya Christmas. Ah. Healthy. Tutengeneze hivi, tutengeneze hivi. Tuliona hivi, tuliona hivi. Na mimi huwa na depend kwa boys sana than girls because girls hawana nguvu ya kufunga.
Teacher, mbona wanafunzi wa Legacy wanakusalimia?
Kwa hiyo ndo jukwaa zima katika uwanja huu wa shule ya Kitale International. Ndivyo haya mambo yote au mashindano hayo yanapoendelea au yanapofanywa au kufanyiwa.